Mapigo na mwendo, mnyama mzee wa ubaya ubwela wanaondoka na ushindi. MCHOME MAPOVU, mbona kama umekaa kinyonge hivi?
Sasa ubaya ubwela umeonekana.
Vipi?
Wallahi Simba itakuja kuua watu.
Kwa nini?
Sio vile jamani. Itakuja kuua watu wallahi tunakoelekea, kwa sababu unaangalia aina ya mechi ambayo ime happen today. Kwa kweli mo ongeze hela.
Watu wanasema kabla ya mechi Mchome, lakini ulikuwa umekatia tamaa Simba.
Simba ikwisha katiwa tamaa. Yaani hata pale tulipofika kupata hizi alama tatu ni maamuzi sahihi ya refa.
Kwamba
Refa ameingilia kati mchezo.
Mchome.
Haki ya Mungu wallahi, yani kwa kuna faulo zingine unakuja unagundua. Sema fresh hii. Simba akipata alama tatu ubaya ubwela.
Kwa unataka kuniambia matokeo ya Simba leo, yani unataka kusema sio ni refa wakati watu wamepambana Mchome?
Muda ulikuwa ushaisha tayari, dakika za nyongeza zinaga nyongeza. Kwanza dakika 6 za nini? Yaani dakika 6 zimepotea muda gani? Hadi ziongezwe dakika 6 kwa matumizi gani?
Kuna muda lakini mchezaji walikuwa wanajiangusha, wachezaji wa Mashujaa.
Kwani walikuwa wanajiangusha sekunde ngapi? Si nani? Sikiliza kwambie, wachezaji Mashujaa wametolewa mara mbili kwa machela, hata dakika haijaisha. Yaani kwa kianguka refa anaita, wanatoka anaita, sema ndio hivyo, tushukuru Mungu alama tatu, ubaya ubwela. Hiyo ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Maamuzi ya marefa yanamnufaisha kila mmoja kwa wakati wake.
Maamuzi
ya marefa yanamnufaisha kila mmoja kwa wakati wake. This time tumefurahi wana Simba. Siku nyingine wakifurahi wengine kwa maamuzi ya marefa, vikao viwe vichache.
Lakini Mchome, mbona refa akajitahidi kucheza vizuri leo fair?
Dakika za jioni. Yaani ule mpira ilikuwa inapigwa kona filimbi kwa sababu dakika zilikuwa zishaisha. Mbona maamuzi kama yale tumeona kwenye mechi moja ya kucheza Simba na Coast, mtu anaenda kufunga refa akamaliza mpira. Kwa hiyo maamuzi kama yale sio ina depend refa na refa, ina depend na matokeo. I don't know. Mimi naamini ile move ingekuwa ni Simba anaenda kushambuliwa, refa angemaliza, isingeruhusiwa hadi ifike hadi kule kote.
Kwa hiyo unahisi kwa sababu ni Mashujaa ndio maana mpira umeendelea.
Kwa sababu ni Mashujaa mpira umeendelea, kwa sababu Mashujaa ni timu changa, ni timu ndogo, lakini mpira ulikuwa ushaisha. Yaani kama mimi licha ya kuongezwa dakika nyingi, lakini dakika nyingi na zenyewe zimeongezewa.
Nimemsikia leo shabiki mwenzako wa Simba alikuwa anasema kwamba kocha wenu ana uwezo mdogo, yani namna ambao sababu anazifanya. Anaitwa nani? Kocha Mwenda. Wewe unazungumziaje?
Kuna wakati inabidi mbinu za mwalimu ziamue mchezo. Lakini sometimes mwalimu tutakuja tumuone bure Fadlu Davids. Azakana kaa ni kocha mzuri, lakini aina ya wachezaji alionao hawamfevi, hawampi favor kwamba akigeuka nyuma Ateba kachoka anamuinua nani? SGR. Akigeuka benchi anamuinua nani? Kwa hiyo wangemsajilia wachezaji wengi bora, nadhani mbinu za mwalimu zingeonekana zaidi. Lakini kwa hichi kinachoendelea this time kwa kweli ligi ni ngumu.
Ligi?
Ni ngumu. Na Hatuna struggle sana kwenye aina ya matokeo tunayopata.
Unamuona mnyama akiendelea kutetea ubingwa.
Unajua unaweza ukashinda goli moja, lakini goli moja likakupa alama tatu. Aina ya goli moja unavyolipata. Mpite mpite. Unajua kuna timu zinashinda goli moja lakini unaona kabisa hilo goli moja zimepata lakini zimecheza mpira mzuri.
Yanga wenyewe wana struggle.
Yanga anapata goli moja lakini anacheza mpira. Yaani huoni ule mtafute mtafute. Sasa pia hizi sekunde za nyongeza, hizi sekunde za nyongeza. Kuna dakika zimeisha afu zinapigwa sekunde za nyongeza tena. Kwa hiyo kama isingetokea sekunde za nyongeza, unaona kabisa hii mechi tulikuwa tumelala na viatu na Young Africans angetuacha alama 7 tayari tulikuwa tushapoteza ubingwa tayari 100%.
Matokeo haya leo yamefufua mbio za ubingwa sasa kwa Simba.
Huwezi kuwa unakimbiza ubingwa kama ushindi mechi ngumu. Hii ni aina ya mechi ambayo imeturudisha matumaini. Kwa kweli ni aina ya mechi imerudisha matumaini. Yaani kama hii mechi tungesare tena, shughuli ilikuwa imeisha.
Vipi leo GSM azungumzie kwenye mchezo leo sababu Mashujaa nao ni wamedhaminiwa na GSM.
Hii mechi kama ingeisha bila bila, kesho kikao. Ingeonekana kwamba GSM anafadhili timu ili zije zitukazie, lakini all in all ni quality tu. Unaona kuna nafasi ambazo Simba katengeneza imeshindikana. Tumekuja kupata dakika na sekunde za nyongeza, dakika za nyongeza na sekunde za nyongeza tumescore goal. Lakini tuwapongeze pia na Mashujaa wana timu. Jamani, NBC watu wamesajili. This time timu zimesajili. Tukiendelea kuwa na imani ya GSM, imani ya GSM, tutashindwa kupata matokeo mazuri. Unaona kabisa leo Simba ameingia na pressure kubwa akiamini yule ni mpinzani, kafadhiliwa na GSM, unaona aina ya matokeo tuliyopata. Lakini kama tungetuliza pressure nzuri, kuna nafasi ambazo wachezaji wamepata wangeweza kuscore magoli, lakini mimi sidhani kama GSM anahusika Kwenye upangaji wa matokeo ni quality tu ya wachezaji wenyewe.
Joshua Boda Mutale ameendelea kuwa gumzo pia kwa wachezaji mitandaoni. Vipi kwenye mechi ya leo? Na wewe pia nilikuona muda fulani unamzungumzia.
Mutale ni
Mapigo na mwendo, mnyama mzee wa ubaya ubwela wanaondoka na ushindi, Mchome Mapovu. Mbona kama umekaa kinyonge hivi?
Sasa ubaya ubwela umeonekana.
Vipi?
Wallahi Simba itakuja kuua watu.
Kwa nini?
Sio vile jamani. Itakuja kuua watu wallahi tunakoelekea, kwa sababu unaangalia aina ya mechi ambayo ime happen today. Kwa kweli mo ongeze hela.
Watu wanasema kabla ya mechi Mchome, lakini ulikuwa umekatia tamaa Simba.
Simba ikwisha katiwa tamaa. Yaani hata pale tulipofika kupata hizi alama tatu ni maamuzi sahihi ya refa.
Kwamba
Refa ameingilia kati mchezo.
Mchome.
Haki ya Mungu wallahi, yani kwa kuna faulo zingine unakuja unagundua. Sema fresh hii. Simba akipata alama tatu ubaya ubwela.
Kwa unataka kuniambia matokeo ya Simba leo, yani unataka kusema sio ni refa wakati watu wamepambana Mchome?
Muda ulikuwa ushaisha tayari, dakika za nyongeza zinaga nyongeza. Kwanza dakika 6 za nini? Yaani dakika 6 zimepotea muda gani? Hadi ziongezwe dakika 6 kwa matumizi gani?
Kuna muda lakini mchezaji walikuwa wanajiangusha, wachezaji wa Mashujaa.
Kwani walikuwa wanajiangusha sekunde ngapi? Si nani? Sikiliza kwambie. Wachezaji Mashujaa wametolewa mara mbili kwa machela, hata dakika haijaisha. Yaani kwa kianguka refa anaita, wanatoka anaita, sema ndio hivyo. Tushukuru Mungu alama tatu, ubaya ubwela. Hiyo ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Maamuzi ya marefa yanamnufaisha kila mmoja kwa wakati wake.
Maamuzi
ya marefa yanamnufaisha kila mmoja kwa wakati wake. This time tumefurahi wana Simba. Siku nyingine wakifurahi wengine kwa maamuzi ya marefa, vikao viwe vichache.
Lakini Mchome, mbona refa akajitahidi kucheza vizuri leo fair?
Dakika za jioni. Yaani ule mpira ilikuwa inapigwa kona filimbi kwa sababu dakika zilikuwa zishaisha. Mbona maamuzi kama yale tumeona kwenye mechi moja alikuwa anacheza Simba na Coast, mtu anaenda kufunga refa akamaliza mpira. Kwa hiyo maamuzi kama yale sio ina depend refa na refa, ina depend na matokeo. I don't know. Mimi naamini ile move ingekuwa ni Simba anaenda kushambuliwa, refa angemaliza, isingeruhusiwa hadi ifike hadi kule kote.
Kwa hiyo unahisi kwa sababu ni Mashujaa ndio maana mpira umeendelea.
Kwa sababu ni Mashujaa mpira umeendelea, kwa sababu Mashujaa ni timu changa, ni timu ndogo, lakini mpira ulikuwa ushaisha. Yaani kama mimi licha ya kuongezwa dakika nyingi, lakini dakika nyingi na zenyewe zimeongezewa.
Nimemsikia leo shabiki mwenzako wa Simba alikuwa anasema kwamba kocha wenu ana uwezo mdogo, yani namna ambavyo sababu anazifanya. Anaitwa nani? Kocha Mwenda. Wewe unazungumzaje?
Kuna wakati inabidi mbinu za mwalimu ziamue mchezo. Lakini sometimes mwalimu tutakuja tumuone bure Fadlu Davids. Azakana kaa ni kocha mzuri, lakini aina ya wachezaji alionao hawamfevi, hawampi favor kwamba akigeuka nyuma Ateba kachoka anamuinua nani? SGR. Akigeuka benchi anamuinua nani? Kwa hiyo wangemsajilia wachezaji wengi bora, nadhani mbinu za mwalimu zingeonekana zaidi. Lakini kwa hichi kinachoendelea this time kwa kweli ligi ni ngumu.
Ligi?
Ni ngumu. Na Hatuna struggle sana kwenye aina ya matokeo tunayopata.
mnyama akiendelea kutetea ubingwa.
Unajua unaweza ukashinda goli moja, lakini goli moja likakupa alama tatu. Aina ya goli moja unavyolipata. Mpite mpite. Unajua kuna timu zinashinda goli moja lakini unaona kabisa hilo goli moja zimepata lakini zimecheza mpira mzuri.
Yanga wenyewe wana struggle.
Yanga anapata goli moja lakini anacheza mpira. Yaani huoni ule mtafute mtafute. Sasa pia hizi sekunde za nyongeza, hizi sekunde za nyongeza. Kuna dakika zimeisha afu zinapigwa sekunde za nyongeza tena. Kwa hiyo kama isingetokea sekunde za nyongeza, unaona kabisa hii mechi tulikuwa tumelala na viatu na Young Africans angetuacha alama 7 tayari tushapoteza ubingwa tayari 100%.
Matokeo haya leo yamefufua mbio za ubingwa sasa kwa Simba.
Huwezi kuwa unakimbiza ubingwa kama ushindi mechi ngumu. Hii ni aina ya mechi ambayo imeturudisha matumaini. Kwa kweli ni aina ya mechi imerudisha matumaini. Yaani kama hii mechi tungesare tena, shughuli kwa imeisha.
Vipi leo GSM azungumzie kwenye mchezo leo sababu Mashujaa nao ni wamedhaminiwa na GSM.
Hii mechi kama ingeisha bila bila, kesho kikao. Ingeonekana kwamba GSM anafadhili timu ili zije zitukazie, lakini all in all ni quality tu. Unaona kuna nafasi ambazo Simba katengeneza imeshindikana. Tumekuja kupata dakika na sekunde za nyongeza, dakika za nyongeza na sekunde za nyongeza tumescore goal. Lakini tuwapongeze pia na Mashujaa wana timu. Jamani, NBC watu wamesajili. This time timu zimesajili. Tukiendelea kuwa na imani ya GSM, imani ya GSM tutashindwa Kupata matokeo mazuri. Unaona kabisa leo Simba ameingia na pressure kubwa akiamini yule ni mpinzani, kafadhiliwa na GSM, unaona aina ya matokeo tuliyopata. Lakini kama tungetuliza pressure nzuri, kuna nafasi ambazo wachezaji wamepata wangeweza kuscore magoli, lakini mimi sidhani kama GSM anahusika kwenye upangaji wa matokeo, ni quality tu ya wachezaji wenyewe.
Joshua Boda Mutale ameendelea kuwa gumzo pia kwa wachezaji mitandaoni. Vipi kwenye mechi ya leo? Na wewe pia nilikuwa na mdafano namzungumzia.
Mutale ni
Mapigo na mwendo, mnyama mzee wa ubaya ubwela wanaondoka na ushindi, MCHOME MAPOVU. Mbona kama umekaa kinyonge hivi?
Sasa ubaya ubwela umeonekana.
Vipi?
Wallahi Simba itakuja kuua watu.
Kwa nini?
Sio vile jamani. Itakuja kuua watu wallahi tunakoelekea, kwa sababu unaangalia aina ya mechi ambayo ime happen today. Kwa kweli mo ongeze hela.
Watu wanasema kabla ya mechi MCHOME, lakini ulikuwa umekatia tamaa Simba.
Simba ikwisha katiwa tamaa. Yaani hata pale tulipofika kupata hizi alama tatu ni maamuzi sahihi ya refa.
Kwamba
Refa ameingilia kati mchezo.
MCHOME.
Haki ya Mungu wallahi, yani kwa kuna faulo zingine unakuja unagundua. Sema fresh hii. Simba akipata alama tatu ubaya ubwela.
Kwa unataka kuniambia matokeo ya Simba leo, yani unataka kusema sio ni refa wakati watu wamepambana MCHOME?
Muda ulikuwa ushaisha tayari, dakika za nyongeza zinaga nyongeza. Kwanza dakika 6 za nini? Yaani dakika 6 zimepotea muda gani? Hadi ziongezwe dakika 6 kwa matumizi gani?
Kuna muda lakini mchezaji walikuwa wanajiangusha, wachezaji wa Mashujaa.
Kwani walikuwa wanajiangusha sekunde ngapi? Si nani? Sikiliza kwambie, wachezaji Mashujaa wametolewa mara mbili kwa machela, hata dakika haijaisha. Yaani kwa kianguka refa anaita, wanatoka anaita, sema ndio hivyo. Tushukuru Mungu, alama tatu, ubaya ubwela. Hiyo ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Maamuzi ya marefa yanamnufaisha kila mmoja kwa wakati wake.
Maamuzi
ya marefa yanamnufaisha kila mmoja kwa wakati wake. This time tumefurahi wana Simba. Siku nyingine wakifurahi wengine kwa maamuzi ya marefa, vikao viwe vichache.
Lakini MCHOME, mbona refa akajitahidi kucheza vizuri leo fair?
Dakika za jioni. Yaani ule mpira ilikuwa inapigwa kona filimbi kwa sababu dakika zilikuwa zishaisha. Mbona maamuzi kama yale tumeona kwenye mechi moja alikuwa anacheza Simba na Coast, mtu anaenda kufunga refa akamaliza mpira. Kwa hiyo maamuzi kama yale sio ina depend refa na refa, ina depend na matokeo. I don't know. Mimi naamini ile move ingekuwa ni Simba anaenda kushambuliwa, refa angemaliza, isingeruhusiwa hadi ifike hadi kule kote.
Kwa hiyo unahisi kwa sababu ni Mashujaa ndio maana mpira umeendelea.
Kwa sababu ni Mashujaa mpira umeendelea, kwa sababu Mashujaa ni timu changa, ni timu ndogo, lakini mpira ulikuwa ushaisha. Yaani kama mimi licha ya kuongezwa dakika nyingi, lakini dakika nyingi na zenyewe zimeongezewa.
Nimemsikia leo shabiki mwenzako wa Simba alikuwa anasema kwamba kocha wenu ana uwezo mdogo, yani namna ambavyo sababu anazifanya. Anaitwa nani? Kocha Mwenda. Wewe unazungumziaje?
Kuna wakati inabidi mbinu za mwalimu ziamue mchezo. Lakini sometimes mwalimu tutakuja tumuone bure Fadlu Davids. Azakana kaa ni kocha mzuri, lakini aina ya wachezaji alionao hawamfevi, hawampi favor kwamba akigeuka nyuma Ateba kachoka anamuinua nani? SGR. Akigeuka benchi anamuinua nani? Kwa hiyo wangemsajilia wachezaji wengi bora, nadhani mbinu za mwalimu zingeonekana zaidi. Lakini kwa hichi kinachoendelea this time, kwa kweli ligi ni ngumu.
Ligi?
Ni ngumu. Na Hatuna struggle sana kwenye aina ya matokeo tunayopata.
Unamuona mnyama akiendelea kutetea ubingwa.
Unajua unaweza ukashinda goli moja, lakini goli moja likakupa alama tatu. Aina ya goli moja unavyolipata. Mpite mpite. Unajua kuna timu zinashinda goli moja lakini unaona kabisa hilo goli moja zimepata lakini zimecheza mpira mzuri.
Yanga wenyewe wana struggle.
Yanga anapata goli moja lakini anacheza mpira. Yaani huoni ule mtafute mtafute. So pia hizi sekunde za nyongeza, hizi sekunde za nyongeza. Kuna dakika zimeisha afu zinapigwa sekunde za nyongeza tena. Kwa hiyo kama isingetokea sekunde za nyongeza, unaona kabisa hii mechi tulikuwa tumelala na viatu na Young Africans angetuacha alama 7 tayari tushapoteza ubingwa tayari 100%.
Matokeo haya leo yamefufua mbio za ubingwa sasa kwa Simba.
Huwezi kuwa unakimbiza ubingwa kama ushindi mechi ngumu. Hii ni aina ya mechi ambayo imeturudisha matumaini. Kwa kweli ni aina ya mechi imerudisha matumaini. Yaani kama hii mechi tungesare tena, shughuli kwa imeisha.
Vipi leo GSM azungumzie kwenye mchezo leo, sababu Mashujaa nao ni wamedhaminiwa na GSM.
Hii mechi kama ingeisha bila bila, kesho kikao. Ingeonekana kwamba GSM anafadhili timu ili zije zitukazie, lakini all in all ni quality tu. Unaona kuna nafasi ambazo Simba katengeneza imeshindikana. Tumekuja kupata dakika na sekunde za nyongeza, dakika za nyongeza na Na sekunde za nyongeza tumescore goal, lakini tuwapongeze pia na Mashujaa wana timu. Jamani, NBC watu wamesajili. This time timu zimesajili. Tukiendelea kuwa na imani ya GSM, tutashindwa kupata matokeo mazuri. Unaona kabisa leo Simba ameingia na pressure kubwa akiamini yule ni mpinzani, kafadhiliwa na GSM, unaona aina ya matokeo tuliyopata. Lakini kama tungetuliza pressure nzuri, kuna nafasi ambazo wachezaji wamepata wangeweza kuscore magoli, lakini mimi sidhani kama GSM anahusika kwenye upangaji wa matokeo, ni quality tu ya wachezaji wenyewe.
Joshua Boda Mutale ameendelea kuwa gumzo pia kwa wachezaji mitandaoni. Vipi kwenye mechi ya leo? Na wewe pia nilikuona muda fulani unamzungumzia.
Mutale ni